Miundombinu iliyokuwa mizuri. Miundombinu itatengenezwa kwa kutenda matendo mazuri katika familia zetu, lakini pia kutenda matendo mazuri katika ajira zetu, kwa maana makazini kwetu. Tutende utaratibu uliokuwa mzuri. Muislamu ana sifa zake. Muislamu akionekana anaonekana hakika huyu ni Muislamu, kwa sababu ule utaratibu wa Qur'an ikikuingia ndugu yangu katika nafsi yako, ndugu yangu, utaishi katika usalama na amani sana. Kila jambo utataka ulifanye kwa uzuri, hautataka kulifanya jambo kwa magumashi magumashi, hutataka kulifanya jambo kwa kulipua lipua. Sisi ndio Waislamu na sisi ndio wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Mtume na masahaba waliishi hivi, na sisi mimi na wewe inatakikana tuishi katika mfumo huo. Muislamu akionekana aonekane ndio Muislamu mwenye kheri, lakini pia asiwe anafanya dhulma, asiwe anafanya ufisadi. Akifanya hilo, maana yake anajitengenezea mazingira mabaya sana, kwanza ya kuishusha dini thamani na kujishusha yeye mwenyewe thamani. Ikiwa Mola wetu anatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, wala tusifanye dhulma ndugu zangu, usifanye dhulma ndugu yangu Muislamu, hususan katika mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab. Ndugu yangu, katazika, umia katika nafsi yako, ukitoka ndani ya kupata maneno ya Qur'ani, lakini pia ndani ya kupata mwenendo na utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukaishi katika mfumo uliokuwa mzuri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia ya haki, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na kila aliyokuwa ya shari, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee maradhi, atuondoshee dhiki, atuondoshee shida kwa baraka zake na utukufu wake. Hakuna isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi mikono tunainua kwako Rabbul Izzati wal Jalal, utukidhie haja zetu. Tuna haja mbalimbali Mwenyezi Mungu, tufungulie katika milango ya kheri. Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na utukufu wako, ya Rabbi, wajalie watoto wetu wakae katika mstawa uliokuwa mzuri. Lakini pia tunakuomba Mwenyezi Mungu, ndoa zetu uziongoze katika njia ya haki, njia iliyokuwa nzuri. Na Mwenyezi Mungu utupe amani katika nchi yetu na uzipe amani nyumba zetu kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kwa baraka za mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين برحمتك وقوتك يا ذا الجلال والإكرام. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم العظيم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، فأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا.